Karibu katika mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya 11. Katika sehemu ya 10 tulishia pale ambapo yule jamaa akaweza akawa anazungumza na rafiki yake. Kumbuka baada ya kuachana na yule mwanamke mrembo, akawa ameelekea dukani kwake Kariakoo. Na alipofika pale, kwa kuwa rafiki yake alishamuomba tokea siku za nyuma kwamba rafiki yangu, kama utapata muda basi naomba tuzungumze na mazungumzo ya serious sana na wewe. Na baada yake alipoenda Kariakoo akaweza kumuita yule pale, akamwambia bana, kama nataka yale mazungumzo sasa niko free, njoo basi tuzungumze. Anasema akaweza kukutana naye katika mazungumzo yake, anasema akaweza kumwambia kwamba ndugu yangu, kwamba umepotea sana sasa hapa hata miezi mingapi, miezi 7 sijawahi kukuona, sawa, na mara moja moja sana kama hivi unatokezea, na nilienda kazini kwako nikauliza wale wadogo pale, nao wakawa wamesema kwamba wewe huwa unaenda mara moja moja pale na unaondoka. Hivi ndugu yangu, vipi siku hizi unafanya shughuli wapi? Anasema mazungumzo akawa kama hivyo, na baadaye akaweza kumuuliza, afu rafiki yangu umebadilika sana kiafya, umekonda sana vipi? Bwana, jamaa anasema nilishangazwa sana yule rafiki yangu kuniambia kwamba mimi nimekonda, afu na mtu ambaye mimi najiona nipo kawaida tu. Anasema ile hali ilinishangaza kuliko na ilizidi kunifikirisha sana kichwani, na aliponiambia kwamba yapata sasa kama miezi 7 hatuonani ndugu yangu, wakati mimi najua kabisa nimemuona juzi tu, yeye miezi 7 gani ambayo anaizungumzia hivyo? Anasema nikaa nimetoka pale na mawazo kweli kweli. Baada ya pale walivyoachana, akawa amerudi dukani kwake na akawakuta wale vijana wake pale dukani, akaweza kuwaita wale vijana wa duka la kwanza. Kumbuka sana maduka mawili pale Kariakoo. Kwa hiyo akawaita wale vijana ambao wanakaa kwenye duka lile la kwanza, akawaita eti njoeni hapa hivi. Akauliza, hivi nikisema mimi mnichambue, yani vile muonekano wangu jinsi nilivyo na ninavyoonekana hivi, utasema mimi nipoje? Sawa. Akauliza swali hilo kama kuwatega, anasema niliuliza hilo swali. Baadaye mmoja wapo akawa amefurahi, anasema bosi, mbona tuuliza hivyo vipi? Akawa amesema hapana, yani nichambue mimi, labda ndo unakuwa unanichambua sifa zangu au muonekano wangu nichambue. Yule mmoja akawa amesema ah, kiukweli bosi, yani umepungua sana, yani tofauti na siku zote, yani ni mwili fulani, yani sijui umeamua ndo vile tena upungue, lakini umepungua kupita kiasi. Yaani unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa na kitambi kikapungua kwa mazoezi, lakini wewe umepungua kwa hali ile ambayo hata mtu anaweza kusema labda ni mtu ambaye ana usongo wa mawazo au la anaugua ugonjwa fulani. Bwana, anasema waliongea wale kama wanacheka au wanafurahi tu. Sawa, lakini mimi akilini mwangu niliwauliza yale maswali ili kuweza kupata majibu au kuweza kuhakiki maneno ambayo ameniambia hata kule rafiki yangu. Sawa. Na anasema baada ya kuwajibu hivyo, aisee akawa amesema sawa, aka act na yeye pia kama anafurahi au kama anacheka pale, baadaye akawa ameachana. Anasema alivyoacha pale dukani moja kwa moja akasema hapana. Yaani anakuambia ndo alizidi kunichanganya pia hata wale. Nikasema hata wao pia wanajua kwamba mimi nimekonda au labda mimi nimepungua hivyo. Bwana, anasema akili yangu pale moja kwa moja nikasema hapa hapana, ngoja nikaangalie, ngoja nikapima afya hospitali. Sawa? Lakini kabla ya kwenda kupima afya hospitali, mle mle dukani kwake kuna kioo. Anasema nikaweza kujiangalia sana. Mimi mwenyewe najiona nipo kawaida kama siku zote. Hata nikiangalia picha zangu za zilizomo katika simu yangu na nikijiangalia taswira kawaida katika kioo, ni mtu ambaye najiona kabisa niko vile vile. Sasa iweje hawa wananiambia kwamba nimekonda? Hapa vipi? Bwana, anasema nikaondoka moja kwa moja kuelekea Mnazi Mmoja hospitali pale pale Kariakoo, kwa sababu ni karibu na Mnazi Mmoja. Anasema akawa ameenda na pale pia ana rafiki yake ambaye ni daktari pale. Sawa. Kwa hiyo mara nyingi akiwa na shida za hospitali huwa anamuona sana yule, na akampigia simu, bwana, uko hapo hospitali? Yule rafiki yake akamwambia ndio, nimeingia zamu sio muda mrefu. Sawa. Akawa amesema bwana, mimi na shida na kuja hapo mara moja. Akamwambia karibu sana. Akawa ameondoka, amewasha ile gari yake ambaye kapatiwa na mtoto mzuri ambaye ni gari ya kitajiri kweli kweli. Anasema nikawa nimeelekea mpaka Mnazi Mmoja. Amefika pale akakutana na yule daktari pale, akaweza kuongea naye, akasema vipi mister, mbona huonekani siku nyingi sana? Akamwambia ni kweli masuala tu ya kibiashara. Anasema hata kama ni masuala ya kibiashara, wewe na mimi ni kama marafiki, rafiki yangu, lakini hatuonani muda mrefu sana, sasa yapita miezi kabisa na katika. Jamaa anasema akushangazwa na kile ambacho alizungumza daktari pale, kwa sababu hata rafiki yake pia huko ametoka kumwambia kwamba wewe na mimi hatujaonana miezi na miezi kama 7 saizi. Na isitoshe pia hata kule rafiki, hata yule mtu ambaye anakaa naye katika apartment moja pale Magomeni, naye pia alishamwambia ndugu yangu siku hizi hauonekani. Jambo ambalo kama watu watatu anakuambia hapa kinaendelea nini, alikuwa haelewi. Baadaye akamwambia daktari, mimi bwana, nina shida hapa, sawa. Kwanza kabisa mimi sielewi Mimi najua ninyi marafiki zangu kama wewe na baadhi ya wafanyabiashara zangu Kariakoo wananiambia kwamba mimi yapata kama miezi sionekani. Hivi mimi nilienda wapi? Mimi mbona nipo kila siku na kila siku nafika? Ni kama wiki 2 tu wewe na mimi hatujaonana. Yule daktari akawa amesema, rafiki yangu bana, vipi una ugonjwa wa akili nini? Akaweza kumtania pale, akawa anacheka, mbona nichanganya? Sasa yapata miezi mingi, takriban mimi binafsi kama 6 na kuendelea hivi hatujaonana rafiki yangu, mpaka nikasema huyu mtu vipi amebadilisha mazingira. Lakini nilishe kutembelea dukani kwako pale katika pita pita Kariakoo, nikagundua bado vijana wako pale wapo, jambo ambalo nikasema kwamba huyu hapa bado yupo. Lakini kwa vile I say hata katika simu sometimes nikupigia upatikani kabisa. Kwa hiyo nikajua labda ni mtu ambaye labda yuko nchi za nje na hivyo. Kwa hiyo nikajua tu masuala ya kibiashara, lakini imani yangu ni kwamba nilijua ipo siku tutaonana kama hivi ambavyo leo tunaonana. Bwana jamaa akasema unanichanganya kweli. Akasema kwa nini nakuchanganya? Anasema unajua wewe ni mtu wa tatu unaniambia hivi kwamba tuonane. Afu kila siku mimi pale naenda. Anasema rafiki yangu sasa wewe sasa sijui tukupeleke Mirembe. Anasema akamtania kama hivyo na wakaweza kucheka. Akasema hapana, mimi niko vizuri kabisa kiakili, lakini nashangaa mnaniambia kwamba mimi sionekani. Na baada yake akamwambia, na pia hata hivyo nimeambiwa pia kwamba nimekonda sana. Hivi ni kweli daktari? Ndio jambo ambalo limeniita hata hapa ni nipige kwanza ile afya, acheki afya mwili mzima. Sawa. Daktari akaweza kumwangalia akasema, yani kwa uhalisia jinsi ambavyo tunakufahamu wewe kweli umepungua sana, na upunguaji wako yani kwamba mtu yeyote lazima ashangae, sababu umepungua kupita kiasi, umepungua kupitiliza. Yani kuna mtu ambaye anaweza akapungua tu, lakini umepungua kupitiliza. Hivi kuna kitu ambacho kinakusibu, msongo wa mawazo au labda unaoma yoyote ile, ndugu yangu? Bwana anasema kwangu mimi sijaweza kujijua kama ninaoma yoyote, sababu sijapima hata hospitali, ndo kwanza nimefika hapa kwako. Alafu jambo jingine, mbona sina msongo wa mawazo, mbona maisha yananiendea vizuri? Akasema ni kweli maisha yanakuendea vizuri, naona gari jingine pale nini kule pia umetanua biashara na maduka mengine, sasa vipi? Kwa hiyo baadaye anasema tu tuingie katika vipimo. Anasema yule daktari akawa ameingia akacheki afya. Anasema alipopiga afya kucheki, anakuambia yule daktari akasema mbona uko shwari tu, hamna sijui kisukari. Waliangalia, wakaangalia sijui masuala ya BP, wakaangalia na masuala ya pressure kupanda hiyo hiyo BP, na wakaangalia pia magonjwa ya ukimwi, yale magonjwa ambayo labda yanaweza kufanya upungue haraka. Anasema haya magonjwa rafiki yangu hauna. Jamaa anasema waliweza kushangazwa sana pale, na jamaa anasema amepungua tu mwili, lakini sababu hayo magonjwa hamna. Jamaa aliyejambo anasema lilinitatiza sana kiakili, na baada yake yule daktari pale basi tukaachana, mimi nikawa nimeondoka zangu. Lakini natoka tu pale kwa daktari nikapokea simu kutoka kwa yule bibie, akawa amenipigia akaniambia I miss you honey, wapi upo? Nikamwambia nipo Kariakoo. Akasema upo Kariakoo? Ya, nipo Kariakoo. Anasema hata mimi pia niko maeneo ya Kariakoo, lakini mitaa yako ile ambayo huaga nakuona na pale ambapo umenielekeza kazini kwako, mbona sijakuona au uko sehemu gani? E bwana, anakuambia baadaye akamwambia bwana, nikuja kumwangalia rafiki yangu fulani hapa Mnazi Mmoja, kwa hiyo sasa ndo natoka naelekea Kariakoo. Akasema sawa basi, mimi leo vipi ufiki nyumbani? Akamwambia kuhusu kufika nyumbani, nikija Kariakoo nitakupa information zote na nikipitia Magomeni pia nitakujulisha. Akasema sawa basi, kama itawezekana nitafurahi sana kipenzi. Basi anasema aliongea kwa mahaba tu kama kawaida yule binti. Sasa huyu jamaa anakuambia kwenda kwa binti kama kawaida yeye anataka, lakini jambo ambalo linamstua ni kwamba yeye wenzie wote wanamwambia kwamba hajaonekana takriban kama miezi 6-7 hivi, na pia kabadilika kimwili kwelikweli. Anakuambia hili ni jambo ambalo lilikuwa linanitatiza sana, kila muda nikikaa nikifikiria najiona kama ni sio mimi. Sasa basi alipotoka akaelekea Kariakoo, alipofika pale akawa ameuliza tena wale watu, akawa ameuliza tena wale vijana wake, eti mimi naombeni kwanza mniambie, sawa, mmesema kwamba mimi nimepungua, si ndio? Lakini ehe, mimi hapa nimefika mara ngapi hapa dukani? Kila siku nafika mara ngapi hapa dukani? Yule mmoja akaweza kusema bosi, saizi yapata kama miezi 6 au 7 inaenda inaelekea, huwa unafika tu hata nusu saa ukae unaondoka. Yaani mara nyingi hujawahi kukata lisali moja, hujawahi. Yaani huwa unakuja tu nusu saa afu unaondoka. Ha? Akaweza kushangaa. Miezi mingapi unasema? Anasema sasa miezi 6 hadi 7. Mbona watu wengine wanakuja hapa na kuuliza, sina namwambia tu yupo kikazi na nini. E bwana, anakuambia jamaa alishangazwa sana pale pale, akamwambia wale wafanyakazi wao akamwambia bosi, kwanza una nini vipi? Mbona unashangaa kuhusu hizo siku wakati wewe mwenyewe ndo unafika? Sema jamaa akamwambia amna amna, sawa, akawa ametoka.
Anasema nilikuwa na mawazo sana, yaani kuanzia ile siku nilikuwa na mawazo. Sasa basi niliweza kuweza vitu mbalimbali kwelikweli, kitu ambacho kiliendelea sasa